Mahakama Kuu itatoa uamuzi kuhusu iwapo Sarah Wairimu Cohen atapewa dhamana katika kesi ya mauaji ya mfanyabiashara Tob Cohen tarehe 18 Februari mwaka huu. Mwendesha mashtaka anasema kuwa ikiwa atatolewa kwa dhamana, Wairimu ambaye anashtakiwa kwa mauaji ya Cohen huenda akavuruga mashahidi. Wakati huo huo, wakili wa familia marehemu ameiomba mahakama kutoa amri ya kumzuia Wairimu kurejea nyumbani anakoishi sasa. Wakili Pauline Omamo alielezea mahakama mbele ya mahakama kwamba itakuwa ni upotovu mkubwa wa haki ikiwa ataruhusiwa kurejea kwenye eneo ambapo ushahidi wa kimsingi upo. Hata hivyo, upande wa utetezi ulipinga ombi la upande wa mashtaka wakisema kwamba hakuna ushahidi unaoonyesha kuwa ikiwa atatolewa kwa dhamana atavuruga mashahidi. Wairimu alikamatwa tena mnamo Januari 23 baada ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Renson Ingonga kusema kwamba kuna ushahidi mkubwa unaonyesha kwamba alimuua mumewe nyumbani kwao huko Lower Kabete.